Naam, moja kwa moja basi katika sehemu ya Vijimambo. Na kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuangazie. Tabia yenyewe ni ipi? Kuna kisa kimoja ambacho kilitokea katika eneo la Saboti kule Bumula, ambapo Jumapili iliyopita mchungaji alienda kanisani na akaambia washirika, please komeni kunipigia simu usiku wa manane. Na kweli najiuliza, wewe usiku wa manane, hata mara nyingi mtoto wako akupigia usiku wa manane, kuna wakati mnapiga mnaongea na kadhalika. Mbona tu mchungaji ndio mnaamua, washirika wakiwa ni 1000? Huyu ni mchungaji mmoja, mkiamua kumpigia usiku wa manane mnataka ai? Si, kuna vitu zingine si vya dharura. Ndiposa basi ni vizuri ujifunze nawe kujiombea. Eti unapiga pastor, unajua nimeona panya akikimbia kwa nyumba, kwa hivyo nimeogopa, nafikiria kuna mchawi. Wacha mambo kuna mchawi, si uombe mwenyewe. Kemea, kemea basi hiyo, kama unahisi kuna kitu unasema nikasikia damu yangu ikiniambia. Wacheni kusumbua wachungaji usiku. Hata nao wako na nyumba zao, wako na ndoa zao, wanahitaji pia kupumzika, ni wanadamu. Sasa unapiga hata kama lazima upige. Ukimpigia usiku saa 6, unatarajia afanye? Atakwambia Mungu akuonekane. Mchungaji huwa anatuombea, tumwambie tusimwambie, huwa anaombea washirika wake. Anasema Mungu naombea washirika wangu wote, Mungu walinde. Kwa hivyo uko ndani ya hiyo maombi. So hata tukimpigia, imagine valia viatu vyake. Hiyo ni tabia chwara, unless ni jambo la dharura. Na hata saa zingine unampigia usiku wa manane, na sasa juu mnavurugana mnapigana huko, na hata hana gari ya kuja kufika kwako, atakuombea tu, lakini kufika ni ngori. Kwa hivyo ni vizuri tujifunze kuomba wenyewe, vile vile pia tumuhusishe kwa mambo kwa wakati ambao ni sawa, lakini kumpigia kila wakati unless ni jambo la dharura na yeye ndiye ako na solution ya jambo hilo, la sivyo hiyo ni tabia chwara, au sio? Hai, tuwasaidie wachungaji pia wapumzike, wapate muda wao, watulie, ndio waje kesho kutuhubiria ama siku nyingine kutuhubiria wakiwa fresh. Lakini kumpigia tu, oh mchungaji, nimeota ndoto, niliota nikikufa. Wacha za huyo. Anyway, ni katika Vijimambo asubuhi ya leo, tabia chwara achana nayo. Mimi hapa ni VMM nakujuza hivi. Hakikisha kwamba umesubscribe na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo hapa chini tuko na neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Weka comment yako pale nijue. Na kama wewe ni mmoja wao unapiga saa, yani lazima tupige saa 6, sio pige mapema ama ngoja asubuhi basi, ni heri muamshe saa 12 asubuhi ameamka kuliko saa 6. Saa 6 ni binadamu, anachoka, anahitaji kupumzika na ako na jamii yake, mwachie muda wake pia, au sio? Tabia chwara achana nayo.